Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa uhai na afya, tukaendelea kuwepo katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tukaendelea kuwepo katika masiku matukufu haya ya Lailatul Qadri. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azikubali ibada zetu, atujalie katika wenye kuidiriki Lailatul Qadr na atusamehe makosa yetu. Tukiendelea kukumbushana katika masuala yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo tutaizungumza hadithi muhimu sana juu yetu ambayo inatujulisha kufahamu, je, kule kuacha kwetu kula na kunywa kunatosha kuifanya saumu yetu ikawa ni sahihi? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, man lam yada kaula zur wal amala bihi, mtu ambaye hatoacha maneno ya uzushi, maneno ya uongo na kuyafanyia kazi mambo haya, waljahala, na ujinga, mtu akawa amefunga hali ya kuwa anasema maneno ya uzushi, anasema maneno ya uongo, anafanya mambo ya kijinga, falaisa lillahi hajatu an yadaa taamahu wa sharabahu, Allah subhanahu wa ta'ala hatokuwa na haja na kule kuacha kwake kula na kunywa. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatufundisha kuwa kufunga sio kuacha kula na kunywa peke yake, bali ni mtu kujiepusha na vitu vibaya. Mtu usifunge ukawa unazungumza maneno ya kijinga, unazungumza mambo ya uzushi, unafanya mambo ya uongo. Hivi ni vitu vitakuharibia saumu yako. Kwa kuwa tunaenda mwisho mwisho wa Ramadhani, tupo katika makumi bora ya masiku ya Lailatul Qadri, TUJIEPUSHE na kusema uongo, TUJIEPUSHE na mambo ya uzushi, TUJIEPUSHE na mambo ya ujinga, ili tuweze kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kukutana na Lailatul Qadri, ili tuweze kukubaliwa saumu zetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie saumu zetu, atujalie katika wenye kuidiriki Lailatul Qadri, na iwe sababu ya kutusamehe makosa yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.